I unfortunately have to address an issue today. I think politics is making us stupid. One day, Nelson Mandela was invited to the US after he had been released from prison. And he was put in a hall. The US then put an activist to ask Mandela a question. The activist asked Mandela, "You are a human rights champion, but why are you friends with Yasser Arafat? Why are you friends with Fidel Castro? And why are you friends with Hugo Chavez? Would you want them to become presidents of South Africa someday?" Mandela paused and replied in a response I'm going to use today. Mandela told that activist, "The problem with some of you activists is that you assume your friends are our friends and that your enemies are necessarily our enemies." I stand here today to tell you, Muthoni is my friend. And I have no apologies to make about it. Like every other human being, Muthoni has her weaknesses, but she's my friend. And Muthoni, yes, sometimes takes a microphone and hits a man that I support called President William Ruto. But that does not make Muthoni my enemy. Neither does that make Muthoni an enemy of the president. Please learn to fight your political battles and to stay with your political friends and your political enemies. But do not choose our friends and do not choose our enemies. When I was kidnapped in 2021 and injured, this Muthoni took her phone. She sent money to me. She visited me to hospital. She came and prayed with me in the house. How can she be my enemy? How? Ah, wacheni, mwache hiyo ujinga. You have to stop it because time has come that even us, we are scripting our political future beyond these political arrangements. And we will need everyone. We will not make enemies because they are your enemies. We will not mourn a child of a friend on the basis of who you support and who you do not support. We will fight the ideas that Muthoni has. Muthoni akishika microphone, aseme affordable housing, nani alisema anataka nyumba? We will fight that idea by telling her, just like the young one you have come to mourn today, Jesus' last promise before he went to heaven was that he has gone to prepare a house for us. We will tell Muthoni, Jesus went to prepare for us a house, just like William Ruto is making for us houses here in Kenya. We will fight her ideas, but we will not fight Muthoni. Anyway, I think I've said enough. Prophet Albert Camus once said, "Do not walk in front of me, I may not follow. Do not walk behind me, I may not lead. Just walk beside me." Peter, just like JJ has said here, we will walk beside you. We will be together with you. We will not stop here, we will continue. I had to suspend some campaigns which I'm working on in somewhere in Ol Kalou, just to come and sit with you, because you are a true friend and you remain a true friend. To those others who think they have any sort of power to choose our friends, to you I say, shame on you. God bless you and keep you.
Thank you, thank you very much. Dennis, mpigieni makofi tena. As it has been said here, when we are mourning, the most decent thing would be to mourn in peace, for people to give you an opportunity to mourn in peace. Hivyo mimi niseme hawa watu ambao wengine ni marafiki zetu, wengine wenye kufanya hayo mambo ni watu ambao tumefanya kazi nao, ni watu ambao hata huyu Peter huyu wana mkejeli, aliwafanyia kazi na wakamuibia pesa, wakamuiba pesa, damu na nguvu yake, hata hawakumlipa. Lakini we will not dignify that nonsense with any response in this church and in this congregation. We shall bury Theo as we had wanted, as we would want, as it befits him. Lakini ni vizuri kusema hapa, nyinyi mjue kuna mambo ya kuachiwa Mungu, ni kuri ngoma cia gutigirwo Ngai na ni kuri ngoma cia kiboko. Na nyinyi tukitoka hapa kanisani hapa tutaonana na nyinyi. Tutawaangalia, tutakutana na nyinyi. Niko na rafiki yangu hapa ambaye pia ni rafiki wa Kinyita, ambaye ni mbunge wa eneo bunge jirani hapa Gatundu ya Kaskazini. Na kwa hivyo Bwana Elijah Njoroge Kururia, karibu sana, usalimie watu wa Gatundu ya Kusini. Karibu sana. Pigieni makofi. Ni rafiki wetu wa karibu na pia tumshukuru kwa kutushikilia kwa muda huu wa wiki moja. Karibu sana.
Thank you very much. Tuniseme hata mimi nimejionea vile hii maneno imekuwa wiki hiyo, na nitauliza familia msichukue maneno ya online ikiwa serious. Tumezoea kuona Wakenya wengi hata wakisema Wakenya wengine wamekufa hata wakati hawajakufa, na hata wengine wanaanza kuandika rest in peace. Hata wengine wamezoea kuchora wengine wakiwa kwa coffin. Na ni hii Kenya tu. Ile kitu ya maana ni sisi wote tujue sisi ni Wakenya, maisha ni ya Mwenyezi Mungu. Na niseme pia maneno ikikuja ni ya kifo, kila mtu, mpaka mimi, mpaka wewe, mpaka wao, hakuna mtu siku yake haitafika. Na hivyo hivyo niongeze pia niseme pole kwa my sister wa Kirumba. Najua pia wewe imekuguza sana. The best thing is to just be calm, ignore everything and focus. Na Mungu atatubariki. Nimeona barabara za huku si mzuri. Na niseme asante sana kwa watu wa Gatundu South kwa sababu walizaa Gatundu North constituency.
Sasa kwa sababu sisi tuna mashamba makubwa, tumefungua ofisi mbalimbali na wabici getitia. Koguo maundu mau tutikubatara guka kuria North. Ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe na Gatundu rĩu nĩ gũkũ kũrĩa rĩu nĩ Kamwangi. Nimearifiwa kwamba rafiki wangu wa karibu sana ambaye ndio kinara wa walio wengi katika bunge kuu ambapo mimi na Kururia tunahudumu amewasili hapa. Nimeambiwa kwamba Chief Whip, Majority Chief Whip wa bunge Bwana Silvanus Osoro, mbunge wa Mugirango ya Kusini, ako hapa na tafadhali aje atusalimie. Mpigieni makofi anapokuja. Huyu pia ni rafiki wetu wa karibu, ameshirikiana na familia hii, anashiriki katika Parkland Sports Club na pia ni rafiki wa karibu wa Mercy na Peter. Karibu sana na karibu Gatundu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Kwa majina mimi naitwa Silvanus Osoro. Vile mmeelezwa na Mheshimiwa Gigi, mimi ni mbunge wa kule South Mugirango. South Mugirango iko Kisii County. Na pia mimi ndio Chief Whip wa hao waheshimiwa ambao wamezungumza hapa. Na nimesikia vile mmebishana North na South. Tukimaliza hii maneno tutaonana kule mbele, munieleze. Munieleze hiyo mabishano namna gani. Kwanza kabisa kwa rafiki yangu Peter na Mercy na familia yote na wanakijiji na watu wote wa Gatundu, nataka niseme pole zangu za dhati.
Tulizungumza mawili matatu wakati tulikuwa kule kwa maombolezi, when we had a requiem mass, but I promised at that point ya kwamba nitakuja tena hapa kwa sababu haya maneno ambayo tuna face are very serious na ni maneno makali kweli kweli, na kwa sababu ni kiboko kikali, sisi wote tunaungana katika safari hii ku see off the greatest one of the heaviest maombolezi ever in life. Vile nilisema last time, niliwaambia wenzangu ya kwamba watie nguvu zote kwa Mungu tu, because this is very heavy to them. Then I also encouraged them at that point kwamba wakati unaangalia unaona maneno ni magumu, kuna wale pia wanapitia magumu zaidi. And today I want to remind you, kuna mtu alitoka about last year, I think you know the story. Alikuja na familia yake hapa Kenya, alikuwa anaishi ng'ambo, akakuja na familia na watoto wake watatu, and they've been doing charity work across the country. Akasema wacha tulete watoto wetu hapa, wakapata ajali Nakuru, they're about 55 years of age, watoto wote wakakufa, and they were not, they actually left the car unhurt. How do you explain that? Sometimes unaketi unauliza Mungu maswali but you can't answer those questions. So mimi nimekuja kuambia marafiki zangu poleni, and may God give you strength in this trying moment. Na niungane na Mheshimiwa Kururia niseme ya kwamba never imagine ya kwamba wewe unapokejeli wengine you are immune to death ati kwa sababu ya siasa. Kila mtu abaki mahali yako katika siasa. Dunia iko namna hiyo, we can't think the same. Don't force me to think like you and I should not force you to think like me. Kwa hivyo hata Baby Top, in your line of thought, endelea. That is the beauty of democracy. Na pia mwingine akifikiria kivyake aendelee, kwa sababu maisha iko namna hiyo. Tusio kwamba sisi huyu ako kwa siasa fulani unafikiria kwamba unataka kuua mwenzako na kukasirika na mwenzako na kuchapa mwenzako na kutusi mwenzako online kwa sababu ya siasa. Unapigania sisi wanasiasa? Sisi si ndugu yako. Unanipigania kwa nini? Why do you want to die for me? I'm not your brother. Nikitengeneza pesa ni zangu na familia yangu. Na sisi wanasiasa hatuna aibu. Tunapigana, unakasirika na mimi. Kura ikiisha tunafanya inaitwa handshake, wewe huko kwa meza, sisi ndio tunakula. Wewe unapigana kwa nini? Unakasirika kwa nini na wanasiasa? Na tunakasirika, uko na hasira kubwa juu ya huyu, juu ya huyu. And I said last time, look at the history of this country. Immediately after the second term of a president, kuna kuanga na vita mingi. Second term. Na akishachaguliwa, watu wanasalimiana because nobody can govern alone. Na wewe mwenye ulikuwa unakasirika unapata aya, kumbe tena wameingiana na huyu, kumbe wameingiana na huyu. Waachana na wanasiasa. Wewe tafuta hii maneno ya barabara yenye tumesema hapa, tafuta maneno ya shule na tumbo yako, kwa sababu hata mimi ni yangu natafutia bwana, sitafuti mtu mwingine. Tuache kupigana na kukuwa na hasira mingi juu ya wanasiasa for whatever reason. Develop hasira sera zikienda mbaya, and especially wakati ya kifo kama hii. Ni aibu sana wewe unaingia social media kukejeli mtu ambaye amepoteza mtoto, mtoto wa less than 2 years. How? What is this? Mbona tuingie? It is an African. It has never been. You create a story ati hii matanga ilikuwa hivi, this is what happened. Baba ya mtoto yuko hapa, mama ya mtoto yuko hapa. Wewe nani amekuchagua msemaji wa hiyo familia? Haukuwa, you cannot be called even for as a witness. Give people peace to mourn. It is very painful to lose a child. Watu waache kutumia siasa ya mtoto ndio kuweka siasa ya utoto. Ni siasa tu ya utoto. Uweze tumia mtoto mdogo namna hii, hata utalaaniwa ama namna gani? Mtoto wa 2 years, wewe uko hapo mtandao papa papa papa, paragraph 10. Kesho tena unaamka papa papa papa, kwa sababu ya siasa, sijui ya two term, sijui ya one term. Hii vitu Bwana Mungu alishachagua kiongozi, anajua ni nani. Kama kuna mtu ataenda sawa, kama kuna mtu atakurudi sawa. Tu wanapigania nini hapa na hata hujui maneno ya kesho itafika namna gani ama namna gani? We do not know about tomorrow. Hiyo yote imepangwa na Mungu. Kwa hivyo watu wetu, tafadhali, mimi nawaambia kama shemeji, na nilisema ndugu yangu Peter, sijali, Mungu amekupatia nguvu, sukuma. I told you last time, mimi nilipata challenge kama hii yako. Hata mimi nilipoteza mtoto in some years back, na by God's grace, na it was a very bad situation, but by God's grace nilipata double double double, wakafika watano, wale wanajulikana, wengine